Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la pili, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 17 hadi 26 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya 16 hadi 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 3 aya 16 hadi 21. Yesu aliwaambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, upendo wa Mungu umeleta wokovu duniani. Injili tuliyosikia hivi punde imetupatia mwanga wa kuelewa vizuri njia ya kupata uzima wa milele katika lugha inayoeleweka. Katika aya ya 16 tumepewa ufunuo wa jinsi Mungu anavyoupenda ulimwengu huu na makusudi yake juu yake. Mkazo ni upendo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu huu na ameuthibitisha upendo wake na kuudhihirisha katika tendo kuu la kumtoa mwana wake wa pekee ili afe kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kiasi cha upendo wake kinapimwa kwa kuangalia kipawa alichotoa. Asingaliweza kutoa kipawa cha thamani sana kuliko hicho cha mwana wake mpendwa wa pekee. Jambo hili linasisitiza kina cha upendo wake. Mungu ameukomboa ulimwengu kwa gharama kubwa sana. Kwanza kwa upande wake mwenyewe katika kukubali mwana wake mpendwa aje duniani. Pili, katika mwana mpendwa kutoa maisha yake mpaka kufa kifo kikali sana chenye maumivu mengi. Kifo cha wenye dhambi, kifo cha kuzifidia dhambi za ulimwengu wote, kifo cha kubeba dhambi, hatia na hukumu yake. Ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hakuupenda ulimwengu kwa sababu ya ukubwa wake na wingi wa watu wake, wala kwa uzuri wake. La, aliupenda kwa sababu ya ubaya wake mkubwa. Shabaha ya kuupenda kiasi hicho ilikuwa amwokoe kila aliye tayari kumpokea Kristo. Ndugu wapendwa, sehemu hii ya Injili imeweka mbele yetu njia ya kupata msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Njia ni ya kumwamini Kristo. Hii ni kwa kila mtu, haidhuru ni wa kabila gani au ni wa rangi gani, ni mweupe au ni mweusi, au wa tabaka gani, ni tajiri au maskini, au kiwango chake cha elimu, ni msomi au ni mtu asiye na elimu, au wa namna yoyote ile. Suala la kumwamini Kristo ni wajibu wa kila mmoja wetu, na hii ndiyo tiketi ya kuingia mbinguni, kwani Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Nje ya Kristo hatuwezi kuzawadiwa uzima wa milele. Kwa mtu yeyote asiyekubali kumpokea Kristo kama mwana wa Mungu, maana yake atapotea, hataiona njia wala kweli ya Mungu na uzima wake. Ndiyo maana tunaweza kusema kwa ujasiri kwamba kipawa cha uzima wa milele kimesimama katika upendo wa Mungu. Atakayempa kisogo mwana wa Mungu yu gizani, yu chini ya hukumu ya Mungu, Ni kama mtu aliyelipa kisogo jua na kivuli chake mwenyewe tasababisha atembee katika giza la kutokuamini kwake. Lengo la kubaki gizani ni kwa sababu matendo yake yamshuhudia kuwa mwenye dhambi asiye tayari kuyaacha matendo yake mabaya. Mtu wa haki na kweli hana hofu ya kumkubali na kumfuata Kristo. Ndugu wapendwa, upendo wa Kristo uliotukomboa na kutuweka hapa tulipo, nasi hatuna budi kuwatangazia wengine pendo hili la Mungu. Lakini je, tunawatangazia watu kwa namna gani? Kwanza kabisa ni kushirikishana neno la Mungu, kuweka jitihada katika jumuiya zetu ndogondogo za Kikristo. Ni lazima kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi kila siku ya maisha yetu. Maana katika neno la Mungu ndipo tunapata kumwona namna Mungu anavyotupenda sisi wanadamu tangu kuumba ulimwengu. Mungu amekuwa akisafiri na mwanadamu katika hali zote za maisha. Kwani hata baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, kumsaliti Mungu, kumwacha Mungu, bado yeye aliendelea kumpenda hata kufikia hatua ya kuja mwenyewe duniani kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo, ili tu ampate mwanadamu na kumrudisha katika mikono salama ya Mungu Muumbaji. Jambo la pili tunaloweza kufanya ili kuusambaza upendo wa Mungu kwa watu wengine ni kujitahidi kutenda matendo ya huruma. Tunafahamu fika kwamba dunia yetu ya sasa inahitaji huruma zaidi, kwani watu wengi wapo katika mahangaiko mengi. Yapo mahangaiko ya kisaikolojia, mahangaiko ya njaa. Watu hawana chakula, wanapoteza maisha yao kwa kukosa tu chakula na maji. Yapo mahangaiko ya vita. Tunashuhudia nchi kadhaa duniani wapo katika migogoro isiyokoma. Kuna vita za familia, jirani na jirani na kadhalika. Haya yote yanamhitaji kila mtu ajikite katika kutenda matendo ya huruma ili kusaidia kupunguza karaha iliyopo ulimwenguni. Mwenye chakula kingi na amsaidie asiye nacho. Mwenye kipaji cha kupatanisha na afanye hivyo ili kuchochea amani duniani na kuepuka vita vinavyoharibu utu wa mwanadamu. Ndugu wapendwa, kwa hakika tukielewa vema pendo la Mungu, dunia yetu itakuwa mahali salama sana pa kuishi, na tutakuwa tumeelewa vema lengo la Mungu la kumtuma mwanaye duniani aje atukomboe kutoka katika vifungo mbalimbali vya yule mwovu Ibilisi asiyependa kumuona mwanadamu akifurahi na muumba wake. Basi wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki cha Pasaka, daima tutafute kukaa na Kristo, mwana mpendwa wa Baba aliyetukomboa kwa upendo wake usio na upeo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee